Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya 2024-2025 ni kuhusiana na swala la wale wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuachwa kwa sababu mbalimbali ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na ile orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na ile orodha ya wachezaji ambao wapo katika mazungumzo mazuri na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo leo ndani ya chaneli yetu utakwenda kufahamu orodha kamili, ni nani anayeingia katika kikosi cha Simba na ni nani ambaye anakwenda kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Simba kuelekea katika msimu mpya 2024-2025 kupitia viongozi wao wamepanga kufanya mambo makubwa kuweza kurudisha ule ufalme wa mnyama ambao umeonekana kutetereka kwa kipindi cha misimu mitatu. Kwa hiyo Simba wamedhamiria kweli kweli kupitia viongozi wao, wana njaa, wana shauku ya kuiona ile Simba ambayo ilitikisa soka la Afrika ikirejea katika makali yake. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba unaamini msimu ujao Simba Sports Club itakwenda kurejea katika makali yake, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni dude kubwa, ni klabu kubwa yenye mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo, wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba ukiwa maeneo gani? Alafu sasa twende katika comment section katoe maoni yako vile vile, tuambie ili Simba mpya ije katika ubora inahitaji kufanya maboresho wapi? Je, upande wa viongozi, upande wa wachezaji, ama ni wapi Simba ambapo wanastahili zaidi kupafanyia maboresho ili Simba ile yenye makali iweze kurejea? Kama wewe umeweza kufuatilia Simba na kugundua matatizo, comment hapo katika comment section. Sasa tuende kazi tukafahamu ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wanakwenda kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba na wengine tayari wameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia kwa upande wa nyota wa kwanza ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiwa ni mchezaji mzawa ni Lameck Lawi. Sote tunafahamu Lameck Lawi ni beki kitasa, beki kutokea katika klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Beki huyu amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Coastal Union ya Tanga, na mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Kennedy Juma ambaye Simba wanakwenda kuachana naye. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Lameck Lawi ni ingizo jipya katika upande wa mabeki ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa anacheza beki wa katikati. Lakini nyota wa pili ni Yusufu Kagoma. So tunafahamu Yusufu Kagoma ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Singida Fountain Gate. Licha ya Simba kukumbana na upinzani kutokea Yanga Sports Club katika swala la kumsajili nyota huyu, lakini nyota huyu ameweza kuichagua klabu ya soka ya Simba kuwa sehemu ya klabu ambayo atakwenda kuitumikia kwa miaka miwili msimu ujao. Kwa hiyo Yusufu Kagoma ni swala la muda naye pia kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota huyu ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza box to box, yani namba 8. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Yusufu Kagoma kutambulishwa katika klabu ya soka ya Simba. Nyota watatu mzawa ambaye Simba wanamfuatilia kwa ukaribu ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei TOTO. Sote tunafahamu Fei TOTO ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya soka ya Azam Football Club na ni miongoni mwa nyota ambao wameonyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya NBC iliyomalizika akiibuka mfungaji namba 2 akifunga mabao 19. Nyota huyu tunaona ameweza kwenda kuweka wazi zaidi ni kwamba kama ikitokea Simba wanamhitaji basi yupo tayari kuitumikia kwa moyo wote, na kuna baadhi ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa kwamba yupo tayari kuitumikia Simba msimu ujao, anasema no comment, kwa maana kwamba huenda yupo tayari kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Azam nao pia wameweza kuweka wazi kama Simba wanamtaka Fei TOTO basi wasogee mezani waweze kufanya biashara, kwa sababu kila kitu kinawezekana na Faisal ni mchezaji ambaye ana mkataba na Azam. Kwa hiyo Fei TOTO kwa sasa amesema yeye anawasikiliza Azam, kama wataamua kumuuza kwenda Simba basi yupo tayari kufanya kazi na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo ndio hivyo za ndani kabisa ni kwamba viongozi wapo katika mchakato wa kutaka kumsajili Faisal Salum kwenda kukamilisha ile orodha ya wachezaji watatu wa kizao ambao malengo yao ni kuwasajili katika dirisha hili kubwa la usajili 2024 2025. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao kwa upande mwingine wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota wa kwanza wa kimataifa ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Elia Mpanzu. Elia Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la winga mshambuliaji, ambapo nyota huyu tunaona alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya AS Vita Club ya pale nchini DR Congo. Nyota huyu msimu uliomalizika ameweza kutajwa katika orodha ya wachezaji 11 katika kikosi bora cha ligi kuu ya Congo iliyomalizika, huku TP Mazembe wakitoa ubingwa, lakini nyota huyu aliweza kufanikiwa kufunga mabao 11. Elia Mpanzu anacheza winga namba 11, anacheza winga namba 7, anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Will Essomba Onana ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango bora ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ni swala la muda kwa Elia Mpanzu kutambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nyota wa pili ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni Jean Marc Makusu Mundele. Makusu Mundele ni mshambuliaji hatari kabisa kutokea DR Congo, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine Simba wamekamilisha usajili wake akitokea FC Santi Lupopo ya pale pale DR Congo. Nyota huyu tunaona amepita katika vilabu tofauti tofauti hapa barani Afrika na hata katika bara la Ulaya. Amecheza Standard Liège ya pale Ubelgiji, bila kusahau amecheza Orlando Pirates ya Afrika Kusini, amecheza klabu ya AS Vita Club ya DR Congo na FC Santi Lupopo ya pale pale Congo, bila kusahau amecheza nchini Misri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye profaili yake ni kubwa kweli kweli. Jean Marc Makusu Mundele ana umri wa miaka 33, lakini Simba wanaamini katika uwezo wake, ni miongoni mwa nyota ambao wameweza kutikisa hususan katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Jean Marc Makusu Mundele, basi moja kwa moja atakwenda kuisaidia Simba katika eneo la ushambuliaji na kuongoza wale washambuliaji wengine ambao wapo ndani ya squad ya Simba. Kwa hiyo naye Jean Marc Makusu Mundele amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana hivyo, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wamefanya mazungumzo na klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ili kuweza kumsajili Philippe Kinzumbi kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Leo tunafahamu Philippe Kinzumbi ni mchezaji ambaye anacheza katika winga nambari 7 ama winga namba 11. Nyota huyu alikuwa bora sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika iliyomalizika. Simba wamevutiwa na mchezaji huyu kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba ameomba kuondoka TP Mazembe. Kwa hiyo Simba kwa sasa wapo katika mazungumzo na TP Mazembe. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi watakamilisha dili la Philippe Kinzumbi kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Lakini bila kusahau klabu ya soka ya Simba imefanya mazungumzo na klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga ili kuweza kumsajili golikipa ambaye ametoka na clean sheet nyingi katika ligi kuu ya NBC, Ley Matampia. Ley Matampia ni golikipa ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu ya NBC msimu huu akiwa na Coastal Union. Simba za ndani kabisa wanaangalia situation, kama golikipa Ayubu Lakred atagoma kuongeza mkataba, basi watamchukua golikipa Ley Matampia ambaye kwa upande mwingine golikipa huyu anatokea nchini Kongo na tunamuona ubora wake akiwa na Coastal Union Tanga. Kwa hiyo Simba wanaamini pengo la Ayubu Lakred kama ataondoka, basi litazibwa na golikipa Ley Matampia. Ukiachana na Ley Matampia, Simba Sports Club wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji James Akaminko, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba Azam wanakwenda kuachana na kiungo James Akaminko raia wa Ghana na Simba, kwa sababu kuna taarifa zinadai kwamba Sadio Kanouté huenda akaondoka katika squad ya Simba, basi wanaamini James Akaminko ndiye mrithi sahihi ambaye anakwenda kuirithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Akaminko naye ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wameweza kufanya mazungumzo naye. Kama Kanouté akiondoka, basi Akaminko atatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mrithi wa Henock Inonga Baka Varane ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anatoa beki kitasa kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea Anthony Trabitra. Anthony Trabitra ni beki kwa upande mwingine ambaye anatokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Ukiangalia michuano iliyomalizika ni miongoni mwa mabeki ambao alikuwa katika performance kubwa akiwa anaitumikia ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Beki huyu tunaona Simba wamevutiwa naye kutokana na uwezo wake wa kujitolea katika kucheza mipira ya juu, mipira ya chini na kupiga pasi sahihi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine za ndani kabisa kama Henock Inonga ataondoka, basi Simba watakamilisha dili la beki huyu Anthony Trabitra ambaye mwenyewe pia ameonyesha nia ya kutaka kuondoka ASEC Mimosas na kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Nyota mwingine ni Steven Mukwala.
Klabu ya soka ya Simba wamefanya mazungumzo na mchezaji Steve Mukwala ambaye kwa upande mwingine alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Mukwala ni mchezaji kutokea katika nchi ya Uganda ambaye kwa upande mwingine kwa sasa tunaona ni miongoni mwa nyota ambao wamefanya vizuri akiwa na Asante Kotoko ya Ghana. Simba wamevutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyu wakiamini kwamba huenda akaenda kuwa mrithi sahihi wa Pa Omar Jobe ambaye ameshindwa kuonyesha makali ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Simba watakwenda kulikamilisha dili la mchezaji anayofahamika kwa jina la huyu Steve Mukwala, akiamini kwamba ni mchezaji ambaye analijua soka zuri la Afrika Mashariki na bila kusahau ni mchezaji ambaye ana profile kubwa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ataisaidia Simba katika msimu unaokwenda kuanza. Na ikumbukwe Steve Mukwala amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora katika nchi ya Uganda. Tunafahamu wote kuna zile tuzo zinazokuwa zinatolewa za nchi, basi amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora nchini Uganda akimpiku mchezaji kama Khalid Aucho, Emmanuel Okwi na Gift Fred. Kwa hiyo ni mchezaji shambuliaji ambaye Simba wanaamini kwamba atakwenda kufanya kitu na jambo kubwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika eneo la ushambuliaji. Na bila kusahau mchezaji mwingine wa mwisho ambaye Simba wameweza kufanya mazungumzo naye ni Fiston Kalala MAYELE. Fiston Kalala MAYELE ni mchezaji ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, lakini nyota huyu hana furaha na maisha ya pale nchini Misri. Sababu kubwa ni kwamba lugha inayotumika pale kuongea ni Kiarabu. MAYELE yeye anazungumza Kifaransa, Kiswahili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu inakuwa ni ngumu kwake yeye kuweza kuzungumza na wachezaji wenzake, hata vyakula vinavyolika pale inaonekana kutokuwa rafiki kwake yeye. Na kingine ambacho kinamrudisha nchini Tanzania ni kwamba mchezaji huyu yuko mbali na familia yake. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba MAYELE ameuomba uongozi wa Pyramids uweze kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi huenda MAYELE akajiunga na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu viongozi wa Simba wapo karibu na mchezaji Fiston Kalala MAYELE. Hata ndio maana Simba walipokwenda kucheza dhidi ya Al Ahly pale nchini Misri, MAYELE aliweza kuwatembelea Simba kamili. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi MAYELE usishangae kumuona akivaa jezi nyekundu msimu ujao, ikidhihirisha kwamba anakwenda kuwa mnyama halisi, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda kutrend. Ukiangalia katika mitandao yake ya kijamii yupo Misri, lakini akili yake yote ipo nchini Tanzania, na Simba wapo sako tubako na mchezaji huyu kwa ajili ya kuweza kulikamilisha dili lake kama ataweza kuondoka katika klabu ya soka ya Pyramids, kama Pyramids watakubali kuvunja mkataba wake ama kumtoa kwa mkopo, basi kipaumbele cha kwanza ni Simba ambao wanapewa chapuo. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa na wa kigeni ambao wanakwenda kusajiliwa Simba msimu huu. Lameck Lawi, Yusuf Kagoma wameshasajiliwa kabisa Simba, huku Faisal akiwa katika mazungumzo na klabu ya soka Simba. Lakini kwa Elia Mpanzu, Jean Marcus Mundele na mchezaji Ley Matampia, wao madili yao wanaonekana kwenda vizuri kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Lakini Philippe Kinzumbi, mchezaji Fiston MAYELE, Anton Trabitra, James Akaminko, Simba wapo katika mazungumzo nao, huku mchezaji anayefahamika kwa jina Steve Mukwala dili lake likiwa limekamilika kwa 90%. Kinachosubiriwa tu ni nyota huyo kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba Sports Club. Tuambie neno la comment kuhusiana na usajili ambao Simba wanakwenda kuufanya. Je, kwa upande wako katika usajili ambao Simba wanakwenda kuufanya, unaamini Simba itarudi katika makali yake? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.